Ah, yes, so nimekutana na mshiriki mwingine hapa, ndapiga naye story mnyamwezi wangu, nataka kujua yeye ni nani na kitu gani ambacho leo kakileta mezani kwenye meza ya majaji mule ndani. Ni aje mzee wangu?
Fresh sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Tunakuita nani vile?
Mimi naitwa Is Pablo.
Is Pablo.
Yeah.
Unamjua Pablo mwenyewe lakini?
Ah, Pablo unampata fresh. Sasa sema sio Pablo Madawa yule, mi Pablo mtangazaji.
Kubali. So Pablo mtangazaji ni mtangazaji ambaye kabobea zaidi kwenye kutangaza nini?
Ah, mimi nimebobea zaidi kwenye kutangaza entertainment, lakini pia naweza kutangaza specials, midaharos, yani multipurpose.
Kwenye entertainment kuna vitu gani ambavyo vinakufanya pengine uwe tofauti na watangazaji wengi ambao sasa hivi wanafanya entertainment?
Kitu ambacho kinanifanya niwe tofauti na watangazaji wengine ambao wanafanya kwa sasa entertainment, cha kwanza kabisa ni ubunifu, hasa kabisa kwenye kufanya intro yangu, labda ninapokuwa nafungua kipindi na hata napokuwa nafanya outro yangu. Kwa hiyo nahisi na vitu fulani ambavyo havijawahi tokea mahala popote.
True that. Mimi hapa nina kipindi kidogo tu kinaitwa Pablo Report. Kipindi kinaitwa Pablo Report. Radio inaitwa Epic FM. Si ndio? Ngoma ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni ngoma ya Una Mimi Mars kamshirikisha Marioo pamoja na Young Lunya. Nataka unipe intro ya dakika moja tu. Nakukumbusha tena. Joint ambayo tunaanza nayo ni Una ya Mimi Mars, Marioo pamoja na Young Lunya. Kipindi kinaitwa Pablo Selected au vipi? Pablo Pablo Selected.
Pablo Selected.
Radio inaitwa Epic FM. Tupe kidogo intro dakika moja tu.
Yeah, inakuwaje ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the biggest show in town. Of course, unasikia sasa hivi ni Epic TV. Of course, leo ni Saturday siku tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Of course, nyuma ya kipaza ni mtu mzima Is Pablo. Of course, umetoka kumsikiliza Mimaz pamoja na Young Lunya akiwa amemshirikisha Marioo, nyimbo inaitwa Una. Kwa sababu nikuuliza kwamba ni kitu gani ambacho una kwa sasa hivi, tunaniambia kitu ambacho una kwa sasa ni kutosikiliza Epic FM kwa sababu si kawaida kutokea siku kama ya leo. Of course, nyuma ya kipaza ni mtu mzima Is Pablo sana.